Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji, tunaingia katika sehemu yetu hii ya Mizani ambayo imekuwa mapumzikoni kwa muda sasa, na hivi leo kama nilivyokuahidini tunazungumza naye gavana wa Bomet Isaac Ruto. Gavana Ruto, karibu sana na asante kwa kufika.
Asante sana Saleh.
Naam, bila shaka tutaanza tu moja kwa moja na maswali ni mengi, watazamaji wametuma maswali mengi zaidi, lakini kubwa zaidi ni kuhusu huu mgomo wa madaktari ambao unaonekana kama unapanuka zaidi. Leo serikali imesema kwamba haitambui ule mkataba ambao ulikuwa umetiwa sahihi mwaka 2013. Labda unaonaje huu mgomo wa madaktari?
Mgomo wa daktari sasa imeletea Wakenya hasara kubwa sana. Inafaa madaktari wawe kazini, tukiendelea kuongea vile tunaweza kuwatendea mambo yao vile wanataka. Lakini ile masikizano ambayo inasemekana iliwekwa sahihi na serikali kuu 2013, hiyo haiko kweli. Haiko kwa sababu nyakati hiyo walikuwa na waziri wa health, alikuwa na ilikuwa waziri ama PS health aliweka kidole tayari, health ilikuwa ishapelekwa kwa makaunti. So awangeweka kidole kwa niaba ya counties.
Lakini pengine swali la moja kwa moja, matakwa ambayo yanapatikana katika huo mkataba, wewe kama gavana bila shaka utakuwa umeyapitia, ni matakwa ambayo ni halali?
Zingine ni halali. Tunasema kila kitu ni maongeo. Madaktari kweli kwa halali wanahitaji pesa iongezwe, lakini pia kuna vile uchumi inaweza ikabeba hiyo mahitaji ya pesa zao.
Ndio.
Kwa hivyo inafaa kuweko na maongeo ili tuelewe ni kiwango gani uchumi ya nchi hii inaweza kugharamia. Yeah.
Lakini kila mvutano unavyozidi kuendelea, Gavana Ruto, ni kwamba mwananchi wa kawaida anazidi kuumia kila uchao. Wewe kwa mfano katika kaunti yako tunaona gavana wa Kiambu Bwana Kabogo amesema kwamba yeye ataanza kuajiri madaktari wengine kama hawa wa sasa hawatositisha mgomo wao.
Yes.
Wewe kule Bomet unapanga kutatua vipi tatizo hili ambalo linamuumiza sana mwananchi wa kawaida?
Mimi sina hiyo tatizo Bomet. Madaktari wa Bomet wanafanya kazi, hawajagoma. Mimi sina mgomo Bomet. Kwa hivyo hiyo hainihusu mimi.
Nini
Mimi sijapanga kuajiri daktari wengine. Madaktari wa Bomet wanaendelea na kazi, hakuna mgomo. Nafikiri hujasikia hiyo.
bila shaka ni kwa nini madaktari wa Bomet wanaendelea na kazi?
Tangu 2013 nilipoingia kama gavana, nilianza kuongea nao na kusikizana vile tunaweza fanya kazi. Pia madaktari wa Bomet washaelewa ya kwamba employer yao ni County Government of Bomet, sio Wizara ya Afya. Shida ambayo ilitokea kwa madaktari wengi ni ya kwamba wanafikiria bado wako chini ya Wizara ya Afya Nairobi. Na Wizara ya Afya kwa miaka mitatu wamekuwa wakijiandaa sawasawa, hao wenyewe wameajiri hawa madaktari. Wale madaktari ambao wako chini ya Wizara ya Afya hapa Nairobi ni wale wanafanya kazi katika Mathare Mental Hospital na wale wanafanya katika spinal injury. In fact, wale wa Kenyatta National Hospital wako chini ya board ya Kenyatta National Hospital. Tena Moi, the MTRH Eldoret ndio wa serikali. Kwa hivyo madaktari wengi na wauguzi wengi wako chini ya makaunti.
Kuna kipindi ambapo kulikuwa na vurugu kidogo huko Bomet na kuna baadhi ya madaktari ambao walisemekana walipigwa na kundi la watu ambalo linadaiwa kupangwa na wewe.
Hapana, hatukukuwa na furugu. Kwanza mimi nilienda nikawasalimu, nilipitia kwa hiyo hotel nikiwa na mazungumzo na mbunge mmoja wa kaunti jirani, kwa sababu kulikuwa kuna skirmishes kati ya jamii wawili. Tukaongea na yeye, alafu nikitaka kwenda nikaambiwa madaktari wanakutana hapa. Nikawasalimu, kauliza mko hapa, mko na shida? Wanasema tumekuja kutatua maneno ya magomo. Nikamwambia hakuna mgomo hapa, labda you are in the wrong address. Alafu mimi nikaenda kunywa chai in another table. I sent one of our doctors to ask him, why can't they come and say hello, these doctors from Nairobi? They said no, they are not on a mission to meet the governor.
Kwa hiyo unachojaribu kusema kwamba hakuna watu walipigwa.
So hakuna kwanza haikukuweko na vurugu kati yao na kaunti ya Bomet.
Kwa hiyo madaktari hawakupigwa.
Kuna wananchi waliingia na kuambia hawana haja nao, sababu karibu wiki 3 wamekuwa wakituma SMS kwa madaktari ya Bomet kuambia wasipowacha kutibu watu watakuja kufurushwa kwa mahospitali yao na hawa tu ambao waliwatembelea. Sasa wananchi walisikia kwamba kuna madaktari, kuna watu wanakuja kufuruga matibabu Bomet. Ndio ikafanya wengine wa mabodaboda, wengine vijana wa nchi wa eneo hilo.
Kwa hiyo unakanusha kwamba wewe hukuhusika katika hilo.
Mimi sikuhusika.
Naam.
Hata nilisikia walikuja hapa akasema mimi nilitoa bunduki. Mimi mwenyewe sija apply kupewa bunduki yoyote, na iko record kwa polisi, na sina bunduki yoyote mimi mwenyewe.
Naam.
Na polisi wangekuwa wamethibitisha hiyo. Kwanza nimeapply ama sija apply. For the last 20 years nimekuwa kwa siasa. Sija apply bunduki.
Labda tuachane na hayo, na kuna mtazamaji hapa ambaye anauliza swali kuhusiana na matibabu ambayo ulikwenda kupata Afrika Kusini. Anasema kutolewa Elastoplast tu kaenda Afrika Kusini.
Hiyo ni maneno ya kuchekesha. Mimi naweza tembea kweli mpaka South Africa na niende na daktari ya Nairobi Hospital kunisindikiza kwenda kutoa Elastoplast. Mimi nilienda huko kwa sababu nilikuwa referred na Nairobi Hospital. Inaitwa yes. Wakasema waende wafanye marekebisho ya mifupa ambayo ilikuwa imevunjika kwa uso yangu.
Na kulikuwa na utata gavana kuhusiana na haswa nini kilitokea wakati huo.
Na vile chijo moja ilikuwa na shida.
Kuna wale wanaosema kwamba ulipigwa jiwe, kuna wale wanasema ulipigwa na kidude cha tear gas. Ni nini haswa kilitokea?
Unajua mtu akipigwa na mawe na jiwe hata hawezi survive. Jambo la pili, ingekuwa imescratch kila mahali, na tena hata ile uchafu ya mawe ingelete kuvimba kwa uso. Hii nilitupiwa a tear gas canister ambayo ilikuwa haijafunguliwa, so it was heavy, it was like with a liquid inside. It was heavy, ikanigonga hapa ikavunja vunja some bones here. So the operation I had to go through was to realign the bones and make them be what they should be.
Na
So hiyo maneno ni maneno tu ya kusumbuana.
Kuna wale wanaona kama ulirudi ukatumia swala hilo kisiasa, manake ulipotoka Afrika Kusini uliandaa hafla za kupokewa, ulitumia kisiasa.
Mimi sikuandaa, wananchi wa Bomet walijitokeza wenyewe, sababu walikuwa nataka kujua hali ya gavana yao. Pia walikasirishwa na hiyo mambo polisi walitenda.
Gavana, tunaingia katika mwaka ambao ni mwaka una mchecheto mkali sana wa kisiasa, na labda tugusie tu kidogo siasa za Bomet.
Yeah.
Wewe ni katika viongozi ambao wamekuwa katika kile ambacho kinasemwa kule nje kama ni uasi kutoka kwa upande wa Jubilee, na ni wazi kwamba umeondoka Jubilee na umeingia katika chama chako kipya cha Mashinani. Huoni kama pengine kujiondoa katika chama hicho cha Jubilee ambacho kinaaminika kina umaarufu mkubwa katika eneo la Rift Valley pengine ni kujitia kitanzi kisiasa?
Kwanza mimi si mwasi ya Jubilee. Chama chetu ambayo ilikuwa inaitwa URP ilivunjwa na ikaondolewa, na watu wale wengine ambao walikuwa URP wakahama wakaenda Jubilee Party. Mimi nikaingia kwa chama cha Mashinani. Kirasmi mimi ni gavana katika chama cha Mashinani na niko na ma MCAs ambao waliingia na mimi chama cha Mashinani. Kwa hivyo huko Bomet chama cha Jubilee Party ni chama cha upinzani katika Bomet.
Ni chama ambacho kinaonekana kina uungaji mkono mkubwa hata pamoja na hayo.
Nani?
Jubilee kinaonekana kama kina uungaji mkono mkubwa sana katika eneo.
Kina Jubilee hakuna kura wamepata Bomet. Ile kura walipata tulipigia tu URP. Na siku hiyo tulikuwa tumesema tutachagua rais katika TNA. Kwa hivyo sisi tulipigia rais ya TNA na tulipigia wabunge katika URP. Hatujapigia mtu katika Jubilee Party. Kwa hivyo Jubilee Party inawezaje kuwa na umaarufu na hawaja test hiyo umaarufu yao katika uchaguzi yoyote? Walijaribu katika Nyongores wakafurushwa Bomet.
Sasa tuangalie siasa pia za hapo hapo kwako.
Yeah.
Mpinzani wako mkali, mpinzani wako mkubwa Mheshimiwa Laboso ana uungaji mkono mkubwa sana kutoka kwa chama cha Jubilee, na huoni kama ni tishio kubwa?
Yes, kutoka kwa chama cha Jubilee. Na Jubilee labda iko Kiambu, iko Nyeri, labda iko ingine Eldoret. Hiyo sio Bomet. Bomet Ni wananchi wa Bomet wataamua. Hakuna kitu ambayo inaonyesha wako Jubilee.
Nini umekifanya Bomet ambacho watu watajivunia na ni kwa nini watu wakurudishe?
Mimi nimesukuma maendeleo kadhaa kwa sekta mingi, hata hasa angalia mambo ya, angalia sekta ya health.
Kubwa zaidi labda? Kubwa zaidi?
Katika sekta ya health hakuna mgomo Bomet. Katika sekta ya health kuna matibabu Bomet.
Chama chako
Hata ile hospitali ambayo inafanya kazi sana, hata tunatibu watu kutoka Kiambu, ni Longisa Hospital, ambaye haikukuwa hospitali nikiingia.
Swali la mwisho mheshimiwa, kabla tumalizie. Chama cha Mashinani kitajiunga na upande wowote wa aidha upande wa upinzani au kitajiunga pengine na muungano wowote kabla ya uchaguzi?
Hatujafikia kiwango ya kuamua hiyo. Tumesema tunataka kusikia kwa wale wanaogombania kiti cha urais, na ajenda yetu ni devolution, ugatuzi. Tunataka kama mtu anataka urais lazima atuambie ata devolve 45% ama hapana. Kama hadevolve 45% hakuna haja kuja kutuitia kura. Na mimi sitawa support. I will not support any party.
Unaonekana kama unaunga mkono NASA, ni kweli?
Mimi naweza unga NASA, bora wanionyeshe watatoa 45% ya natural resources ile katika ile kitu inaitwa nini, Exchequer, the latest Exchequer report. If they will devolve, I agree. And there are so many other issues. Hiyo sio peke yake. Kuna mambo kadhaa lazima tuwe tunasikizana.
Basi
Jubilee pia wajikokote, watueleze wanatakaje hii kiti, na wasifikirie tumewapatia. Hatujawapatia, hakuna kura imepigwa.
Tungependa kuzungumza mengi zaidi Mheshimiwa Governor Isaac Ruto, lakini muda wetu unakatikia hapa, na hivyo basi tutakomea hapa kwa wakati huu. Bila shaka tutakuwa na muda zaidi wakati mwingine na kujadili kwa mapana na marefu. Mpenzi mtazamaji, imekuwa shani na fahari kubwa kuweza kuwa nawe, na kwa mahojiano hayo basi tunahitimisha Nipashe Jumapili kwa leo. Alamsiki.